Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Kenya kuandaa mashindano hayo ya dunia ambayo mara ya mwisho yaliandaliwa nchini Australia, ambapo Kenya ilimaliza ya pili nyuma ya washindi Nigeria. Alan Oyende, Stanley Njoroge na Gitonga Nderitu waliwakilisha Kenya katika mashindano hayo. Mwenyekiti wa chama cha Scrabble humu nchini Eliud Leo alisema kuwa wanajiandaa vilivyo huku wakitarajia kunyakua nishani za dhahabu katika mashindano hayo.
We will intervene also and intercede on their behalf whenever possible to engage the other stakeholders, to engage the private sector, to engage other possible partners to come on board so that we can be able to host a great event. This event will not only be for Scrabble Kenya, but it will also be for Kenya as a whole.
We were number 2 out of 32 Scrabble playing nations. And I think it is also fair to mention that the other team that became number 1 was our brother, Nigeria. Now we are talking of, here is a game of wits, a game of words, whereby English is a third language to us, and we are able to beat the Brits. The Brexit started there. New Zealanders, UK, USA, we beat them. And we promise to do that next year.
Mashindano ya kufuzu yataanza mwezi ujao ambapo washiriki watacheza michuano 14. Ili mchezaji aweze kufuzu atahitajika kushiriki katika michuano isiyopungua 7. Mashindano hayo ya dunia yatawashirikisha wachezaji kutoka mataifa 10 ya bara Afrika na mengine 40 ya mabara mengine duniani. Nikiripotia Darubini ya Michezo, mimi ni Kamau Ndekei.